Tarehe ya leo ya tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2021 ni siku kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini ni kama sikukuu kwa mashabiki wa Alikiba kwa sababu leo ndipo ametangaza jina la albamu yake Only One King, lakini pia tarehe ya album hiyo itatoka tarehe 7 mwezi wa 10, mwezi ujao tu album itakuwa mkononi. Na leo niko na Prince ambaye ni mrithi wa ile kiti cha enzi, Heir to the Throne, kutoka Kings Music Records, anaitwa Tommy Flavour. Inakuwaje mzee? Leo ni siku kubwa sana bila shaka,
Safi bro. Yeah, kabisa. Leo siku ya furaha sana.
kwa sababu nafahamu kwamba katika process nzima ya kutengeneza album hii Ali ya Ali ulikuwa pembeni,
Yeah, kabisa. Na nachoweza kusema si, yani si, na ile hamu ya kutaka mashabiki kusikia kazi
yeah, zilizomo mle ndani, maana wewe unajua kila kitu wewe, eh?
zilizomo humo kwenye album ya brother. Ni hatari bro. Yeah, ni hatari sana. Yani sijui niseme vipi ya.
Kweli eh?
Watu wawe tayari yani kuipokea, lakini ni album kubwa sana na nafikiri itafanya mapinduzi makubwa sana katika industry yetu.
Yeah.
Yeah.
Umeshiriki kama nilivyosema. Process ilikuwaje? Ilikuwa safari zilikuwa zinafanyika wakati mwingine, kuna muda mlienda South Africa hivi, wewe ulienda Nigeria vile vile?
Yeah.
Hiyo trip kwenda, lakini kuna zile za hapa na pale ulikuwepo.
No, Nigeria sikuenda. Yeah, sikuenda. Yeah, zilikuwa. Yeah, nilikuwa.
Process ilikuwaje kuisuka album hii?
Process ilikuwa ni kubwa kwa sababu maandalizi ni makubwa kwa kweli.
Yeah.
Tulitumia muda mwingi, mawazo mengi sana na tofauti ya kibunifu, tukashirikisha pia watu na wazoefu pia wa mziki. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tumevifanya kwenye albamu hii na nafikiri itakuwa ni albamu tofauti sana na albamu zake ambazo tumewahi kumsikia Brother Ali.
Oh.
Yeah.
Okay. Wakati huo wewe unamsaidia pia kimawazo na kwa namna yote ile kusuka ya kwake, na wewe vile vile uko kwenye process hiyo hiyo ya kusuka ya kwako, naye bila shaka kama kaka yako, bosi wako alikuwa ana mawazo yake.
Yeah. Yeah. Ana mawazo yake. Yeah, sure.
Ilikuwaje? Kwa hiyo ilikuwa ni back and forth, mnaenda huku mnaenda huku.
Yeah. Ilikuwa ni kama hivyo kwa sababu mwisho wa siku tulitaka tutengeneze kitu bora na kitu kizuri, na ukizingatia sisi tunatokea management moja, kwa hiyo ni lazima tufanye kazi kama team kwa kushikana mikono ili kufikia kile kiwango ambacho tunachokitaka kama record label.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So ya kwako tayari tunafahamu jina lake kwa muda mrefu sana.
Yeah, Heir to the Throne.
Yenyewe vipi, inamaliza huu mwaka ama tutatoka mwaka huu ama tena tutarushwa mbele?
Itatoka mwaka huu nafikiri, na uongozi wangu umeshaweka mikakati yote na uzuri kwamba ishakamilika.
Aha. Okay.
So kilichobakia tu ni kuiachia, na ukiangalia upande mwingine hata Brother Ali uachiaji wake ulikuwa back to back and then wakaachia project yake album. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nime plan kufanya hivyo pia kwa sababu ni muda mrefu sijatoa kazi na watu siwezi nikawatolea kazi zote kwa wakati mmoja.
Yeah.
Sometimes inaweza kumconfuse shabiki. Kwa hiyo ni lazima tukifuata strategy kibiashara yenyewe wanajua uongozi inakaa vipi, lakini hiyo ndo plan ambayo wamepanga kwa ajili yangu. Kwa hiyo sasa hivi ni back to back mpaka kazi itapoachia.
Okay.
Yeah.
So sasa hivi Tommy Flavour ana video mpya. Hii tuseme ni ndio single ya kwanza kwenye album
Yeah, hii ndio single ya kwanza kabisa ya Jah Jah.
Jah Jah, ambayo ni kwa ajili tu ya kushukuru kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu anatujalia sisi waja wake, au sio?
Yeah. Kabisa bro.
Kwa nini Jah Jah ikawa single ya kwanza?
Ilikuwa ni single ya kwanza kwa sababu nimeangalia uhalisia na nyimbo nyingi sana za mapenzi, za club banger, za nini.
Yeah, okay.
Of course hayo ni maisha ambayo tunapitia wanadamu, lakini mimi naamini katika kila kitu lazima mtangulize Mungu kwanza. So nikiangalia nikawa nimeitengeneza, nilikuwa nimeshaitengeneza before tayari kila kitu, lakini nikaangalia kwa strategy za kutoa, nikasema ngoja kwanza nimshukuru Mungu kwanza kwa sababu ni vitu vingi sana nimepitia kabla album kutoka.
Okay. Ah. Okay.
Yeah, kwa nafikiri utakuwa mwanzo mzuri, yeah, kwa project zingine.
Ni vitu vingi umepitia katika usukaji wa album hii. Kwa ufupi ni nini hivi vitu?
Ni changamoto za hapa na pale ambazo zingine zilikuwa nje ya uwezo wangu, zingine zilikuwa nje ya uongozi.
Okay.
Kwa hiyo nisingependa kuzizungumzia rasmi, lakini in short ni kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa, ndio maana album ilikuwa inasogezwa mbele.
Okay. Okay.
Yeah, lakini tunamshukuru Mungu tumelipita na safari hii hakuna tena kupoa, ni back to back.
Aha.
Yeah.
Ukiangalia video mmeenda sehemu fulani mbugani huko. Ni wapi huko mzee?
Kule ni Naivasha, nje kidogo ya Nairobi.
Oh, Kenya hiyo mlisafiri.
Yeah, Kenya, yeah, Kenya.
Naamini palikuwa sio pa rahisi kufikika huko.
Of course, ilikuwa ni mbali kidogo ya.
Eh?
Mwendo kama masaa 3 hivi kutoka Nairobi. Yeah.
Okay. Na shoot yenyewe iliendaje? Ilikuwa ni rahisi kabisa au?
Na shoot ilikuwa si rahisi sana. Mwanzoni ilikuwa ni rahisi, lakini baada ya kushuti zile scene za kwanza niliingia kama ugonjwa fulani hivi ulinikumba, nikaanza kuumwa na nini kwa sababu ya jua.
Okay. Ah, panajua sana kule.
Palikuwa panajua sana kwa sababu ya jangwa. Ile sehemu tulikoenda na sehemu tulikuwa tumekaa kulikuwa na baridi sana, kwa hiyo kuhamishwa kimazingira na hali ya hewa na nini, na muda mrefu sijazoea hiyo jua, kwa hiyo ikawa imenipa shida sana na ikawa imeleta kama kuumwa.
Okay.
Kwa hiyo sasa inanipa hofu sini zinazokuja zile za piano kama nitaweza kuzimaliza.
Ah.
Ya, lakini nashukuru Mungu tulipofika kwenye location nyingine kidogo nikawa niko sawa and then tukamalizia sini zingine.
Okay. Oh.
Yeah.
Na sasa hivi ndio hivyo ishatoka. So far tunachezea nusu milioni views.
Yeah.
So mambo yanakwenda vizuri. Na kwenye upande huo wewe sio mchache kwenye kukusanya utazamaji.
Kabisa bro.
So hicho ni kitu kikubwa kikubwa sana.
Yeah, sure. Kabisa bro.
Kwa hiyo baada ya kumshukuru Mungu sasa tunaanza kuingia kule ambako Tommy Flavour ni mnyama kabisa.
Kabisa, nashukuru. Sasa tunaingia sasa duniani.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo utaachia single nyingine ndo album itoke ama album itatoka baada tu ya hii ya kwanza?
Yeah. Nitatoa single tena nyingine.
Ah, okay.
Yeah, kwa sababu kazi ziko nyingi. Cha tulichojaribu kubadilisha, mara kwanza unakumbuka tulikuwa tunataka kutoa EP.
Yeah.
Lakini kwa sababu kulikuwa na kipindi ambacho EP ilichelewa kutoka, nilikuwa tayari nishatengeneza nyimbo nyingi.
Okay.
Hata sasa bado na nyimbo nyingi ambazo zingine hata sijaziingiza kwenye album.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo wakasema tuanze tu zitoke. Wacha tutoe tu album itoke tu.
Okay.
Zitoke zote ya. Kwa hiyo ndio hiyo strategy ambayo walikuwa na uongozi ya.
Okay. Tommy, ukiangalia sasa hivi kuna discussion kubwa sana hapa Tanzania kuhusiana na mwelekeo wa muziki wetu ukoje. Mashabiki wengi wana wasiwasi kidogo kwamba ni kama vile tuna mwelekeo wetu tunaelekea ni kama tunavutwa kwenda kwa watu wengine. Kuna hiyo wave ya amapiano sasa hivi, lakini pia hapo nyuma tunafahamu jinsi ambavyo Nigeria walivyokuwa na impact katika muziki wetu na vitu kama hivyo. Wewe katika kuitengeneza album hii, hizi kelele hizi zilikuwa affect kwa namna yote ile?
Yeah, of course, kwa sababu mwisho wa siku ni lazima kibiashara, lazima ujue kwamba kwa nini watu wanapenda muziki huu.
Yeah.
Kwa nini watu wanapenda muziki. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaja kugundua okay, ni trend na ni miziki ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi, au wenye hiyo miziki wanafanya vizuri sana.
Okay.
Kwa hiyo binafsi naona si kitu kibaya kisanaa kufanya, lakini mwisho wa siku ni lazima tulinde ile misingi yetu ya Bongo Flava na tuangalie tunaitoa wapi Bongo Flava kuipeleka mbele zaidi kwenye ile sound ya kwetu.
Okay.
Hatukatai kufanya, hata hakuna mtu mwenye kipya kwenye mziki. Kila mtu anachokifanya kishafanywa nyuma, lakini mwisho wa siku ni ule uhalisia wako usitoke sana, aidha kati ya wewe au jamii yako inayokuzunguka.
Okay.
Nafikiri ni kitu muhimu zaidi. Yeah.
Au si.
Yeah.
Nilikuwa nazungumza juzi hapa na modo wa kiume anaitwa Chamak, ambaye video ya kwanza kabisa kuonekana mle ilikuwa ni collab yako wewe na Maua Sama na Vanessa.
Okay. Yeah. Na Vanessa, yeah.
Sasa nikabidi niangalie, at least kujikumbusha tu.
Yeah, sure.
Nikasema da, unajua huu wimbo ni haufi yani, kwa sababu yani ni wimbo mkali, classic song, video ilikuwa noma, kila mmoja alicheza husika wake vizuri kabisa.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Kingine ambacho nilikuwa najiuliza ni kwamba hizi collab za aina hii hatuzipati tena, za aina hii hapa. Yani wasanii wa kubwa ambao huwawazii kama watafanya collab pamoja, wakahusika na wakafanya kitu kikubwa.
Kweli. Yeah, kweli.
Kwa sababu sasa hivi ukiangalia hasa katika kuwepo kwa lebo nyingi ambazo of course sio zote zinazofanya vizuri. Tukizungumzia WCB, Kings Music, KONDE Gang, ni ngumu sana kuona hizi hawa watu katika hizi lebo na washikaji zao kumingo. Unaona?
Sure.
Yaani kwamba haiwezekani kabisa siku moja kuona kwamba Tommy Flavour featuring Mbosso, Ray Vanny featuring nani, unaona ni ngumu sana hiyo.
Yeah.
Do you think hii ni healthy katika industry yetu? Ina uzuri wowote katika industry?
Binafsi naona kuna vitu, kila kitu kina faida na hasara.
Yeah.
Kina faida yake lakini kina hasara yake. Sasa hasara yake ni kwamba bora ishie tu kibiashara, isije kwenye personal life.
Okay.
Yaani sasa mtu akianza, kwa mfano ishie tu kibiashara kwamba hatuwezi kufanya kazi, lakini sio kwamba sasa hatufanyi kazi lakini nakuchukia.
Okay.
Au unachukia muziki wako, au unachukia kwa sababu unatokea upande mwingine, hiyo itakuwa mbaya zaidi. Lakini kama kibiashara, mbaki kibiashara, nafikiri iko sawa. Na nafikiri kitu kingine, hasara yake, labda isipokuwa hivyo competition inaweza kupungua pia.
Okay. Okay.
Umeona? Lakini leo hii ninavyoona fulani anafanya vizuri na mimi najitahidi nafanya hivi, inaongeza ile nguvu, hamasa katika ushindani.
Makaza.
Yeah.
Okay.
Nafikiri hiyo ni ina uzuri lakini na ubaya yake pia. So iwe hivyo, lakini love iwepo. Inapotokea nafasi unahisi, mimi nahisi Ray Vanny anaweza kufit, akafanya hichi kitu akasogea, unampa shavu anafanya.
Yeah.
Ray Vanny anahisi bwana kuna issue, Alikiba anaweza kufit akafanya hivyo.
Okay.
Yeah, so inabidi wasanii mwisho wa siku tuwe hivyo. Hata wa Nigeria naona wana hiyo competition, lakini mwisho wa siku love bado ipo pale.
Ipo kubwa. Ipo kubwa.
Yeah, kwa sababu mwisho wa siku tunawakilisha taifa, sisi ndio generation ya baadaye.
Okay.
Yeah.
Kwako binafsi huwa unapata muda wa kusikiliza nyimbo za WCB, za KONDE Gang kwa umakini kabisa? Wajamaa vipi wanafanyaje? Do you get that time?
Sometimes siwezi kusema kwa kweli muda wote, lakini mara nyingi, kwa sababu muda mwingine najaribu kusikiliza, unajua muziki upo kama ulevi fulani.
Yeah.
Unaweza ukisikiza kitu fulani unaweza ukashangaa umebobea kwenye hicho kitu na unakifanya kweli.
Okay.
Kwa hiyo kimuziki sometimes natakiwa unashauriwa uwe sensitive sana kwenye swala la kuchagua nyimbo za kusikiliza muda mwingi.
Oh.
Kwa hiyo ili katika hali ya kiushindani na utofauti huwa sisikilizagi sana, lakini nasikilizaga na napenda wanachokifanya na I believe wana deserve kuwa hapo walipo.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
Juzi ulifanya pia remix fulani ya Essence ambayo of course ni global hit sasa hivi.
Yeah. Kabisa kabisa.
Kadri tunavyozidi kuongea ndio inazidi kuwa power. Juzi kwenye show yake LA walikuwepo kina Kevin Hart, nani mwingine, Wiz Khalifa na mchezaji mmoja wa basketball.
Yeah. Wiz Khalifa, yeah.
Lakini tunaona jinsi ambavyo wasanii kibao wa Marekani wanavyo vibe na Essence, na ni muda mrefu sana tangu hii ngoma itoke, au sio? Wewe unapata picha gani kuona hizi baraka? Maana hizi ni baraka mwanangu, au sio, ambazo anazipata Wizkid?
Kabisa bro.
Eh?
Kabisa.
Unaziongeleaje hizi baraka zake? Unapata lesson gani?
Mimi funzo ambalo nalipata cha kwanza nafikiri linakuja kuwa kama changamoto kwenye tasnia yetu ya muziki.
Yeah.
Lakini pia vile vile kingine nafikiri hakuna, mimi siamini kama kuna labda uchawi au kitu gani kinachofanya tukwame kwenda huko global zaidi. Nafikiri labda ni katika misingi na wao kule, yani kila kitu mimi naamini katika system.
Yeah.
Ukifuata tu system nafikiri kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo na believe hata yaweza kuwa labda si brand, yaweza kuwa labda sound yetu labda haija, kuna vitu inabidi tuviongeze zaidi ili tuweze kupenetrate huko, tukachukua matuzo na sisi yani hivyo kuna baadhi ya vitu, lakini kwenye brand nafikiri tunajitahidi sana.
Okay.
Watanzania tuko vizuri, wasanii wetu wanafanya vizuri kwenye brand, wanajipromote, wanafanya vizuri sana, lakini labda kwenye sound tuongeze vitu zaidi ili ya tuongeze nguvu zaidi.
Tuongeze nguvu zaidi. Kuna watu wanasema da bana Sky jamaa amehonga sana, usimwone tu Rihanna anasikiliza huo wimbo kapewa hela yule.
Mimi sidhani. Sidhani kwa sababu kama Wizkid sio msanii wa kwanza kuwa na hela Afrika. Wapo wasanii wengi ambao wanaweza kufanya kitu kama alichokifanya, lakini sio rahisi, ndio maana hakuna mtu anaweza kufanya.
Yeah. Wengi sana. Kweli kabisa. Yeah.
Yeah, sure.
Muziki mzuri tuna mimi of course wanawaambia kwamba ukishafanya muziki mzuri, kwa sababu hata yeye mwenyewe ameshatoa nyimbo nyingi sana, lakini sio zote ambazo zimepata impact kama hii ya Essence ilivyokuwa, labda Ojuelegba kidogo enzi zile ilivyokuwa hit.
Yeah, sure. Sio zote, ya kweli. Ya kweli, ya kweli kabisa.
Kwa hiyo I think ni tuendelee na katika maisha ya muziki, mwanamuziki kupata hit song ya aina hiyo ni mara chache sana.
Yeah. Yeah.
So let's just keep on trying.
Kweli kabisa.
You never know, unaweza ukaipata ile hit moja tu ikabadilisha maisha yako, sababu unaona terms ambavyo hiyo tu feature ilivyo change maisha yake.
Yeah. Hiti moja. Na kingi. Yeah. Na kingine pia nimejifunza kutoka kwao ni kujiamini.
Yeah. Yes.
Wanajiamini wanachokifanya na wanaamini wanachokifanya kiko ni kitu bora na kitu sahihi, na pia wanakiongezea value hata kabla wewe hajakuaminisha tayari unaamini hii kitu iko sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri hicho kitu pia kibiashara kwenye mziki nafikiri tunabidi pia Watanzania wa East Africa tukiongeze, either katika ideas, hata kwenye videos, hata kwenye track zetu tujaribu. Sisemi kwamba hatufanyi, tunafanya, lakini labda tufanye zaidi ili tufike mbali zaidi.
Yeah. Tuweze kufika mbali zaidi.
Yeah.
Speaking of maisha yako, gym naona imekukubali sana. Unataka kupata nini kwenye haya mazoezi makali unayofanya?
Mimi lengo langu ni kutengeneza tu muonekano mzuri kwa sababu naamini msanii ni muonekano na msanii ni kioo cha jamii, na katika misingi ya kuwa kioo cha jamii lazima tujiangalie.
Okay.
Muonekano ni sehemu ya afya yako.
Yeah.
Kwa hiyo ni sehemu kwanza afya yangu, lakini pia vile vile katika kujiuza kama msanii ya kimuonekano.
Okay.
Yeah.
Na so far tangu uingie kwenye haya mazoezi intense mazoezi, unajisikiaje?
Najisikia poa na najisikia sasa hivi niko better zaidi ya nilivyokuwa nyuma.
Okay.
Yeah, kimuonekano pia hata kufikiria na nini, ya kila kitu nafikiri niko vizuri.
Na kila siku lazima hit the gym.
Yeah, lakini this week nafikiri kidogo nilipunguza kwa sababu ya ubizi wa kazi, ya ratiba za promotion na kila kitu ya.
Ratiba. Okay.
Yeah.
Mwanao Ommy Dimpoz vipi? Mko naye tight bado?
Yeah, tuko naye, hata juzi nilikuwa naye na mara nyingi sana tunaongea na nini ya.
Okay.
Yeah, anaongea hata na mimi, meneja yangu nini ya, so ya family as usual.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
So siku ile tulialikwa pamoja kwenye tukio la Sanaa ni Jambo, ambapo kwa kuna presentation kadhaa kuongelea industry na vitu kama hivyo.
Yeah, sure.
Miongoni mwa walioalikwa wewe ulikuwepo pia, lakini alikuwepo Lyyn. Lakini wewe uko kule, yeye yuko kule. Sidhani hata kama mlikutana.
Yeah.
Mara ya mwisho mimi nazungumza na wewe ilikuwa ni love kama lote. Nini kilitokea mwanangu?
Nachoweza kusema kilichotokea ni matokeo ya kimaisha, na kwenye maisha, kwenye kile kitu tunachokifanya kuna faida au kuna positive effects na hizo negative au bad effects.
Okay.
Kwa hiyo kwa upande wangu ni imetokea negative, lakini sichukuli kama ni kitu kibaya au ni sehemu mbaya.
Okay.
Nachukulia ni kama sehemu tu ya maisha ya kujifunza, na niko vizuri sana na yeye na tuko sawa tu.
Okay.
Yeah.
Mkikutana hivi mnasalimiana?
Hatujawahi kutokea kukutana hivi.
Kwa hiyo siku ile mlikwepana pale.
Siku ile hatukutana. Kila mtu alikaa sehemu yake, kila
Mlijitahidi msikutane. Kwa sababu there's no way pale.
kwa sababu sikumuona kusema ukweli.
Ukumuona?
Sikumuona kabisa.
Oh, alikuwa ile roho ya Max ile alipokuwa amekaa pia, mheshimiwa mkuu wa wilaya Nikki wa Pili.
So okay. Okay.
Mwishoni kule. Wewe tulikuwa pamoja ile roho nyingine.
Huko tulikuwa huko ya sikumuona kwa kweli.
Okay. Oh, okay.
Yeah.
Mmepigana block kwenye mitandao.
Hapana.
Mmeji unfollow. Yeah, okay.
Yeah.
Kwa sababu hutaki kuona maisha yake, thinking na kukumbusha, yani unashindwa kumove on, sio? Inaeleweka au nini?
Hapana, hapana. Hapana, nafikiri kila mtu nimemfollow Instagram kwa sababu nataka nijue maisha yake au vitu vyake. Kwa hiyo na mimi huwa katika maisha ya mtu anajiekaga, nampa nafasi kutokana na kile kitu ambacho ndo ambacho kinafanya kazi kwenye maisha yangu.
Okay.
Kwa hiyo mimi na yeye tulikutana kwenye kitu fulani na hicho kitu kikashindikana, and that's it.
Okay.
Kwa hiyo kama hatuna kitu kingine cha kuconnect, Kutokana na hicho kitu, then hakuna haja, otherwise itokee chemistry nyingine tena ya vitu vingine.
Okay.
Yeah, lakini ya hiyo imeshindikana and that's it. Lakini kama ni marafiki, either ni rafiki, mtajua tu kwamba huyu ni rafiki ya hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni mpenzi basi ni mpenzi, that's it. Yeah.
Okay. Kwenye album yako ya Heir to the Throne, kuna wimbo wote ambao uko inspired na maisha mliowahi kuyapitia enzi za good times?
Yeah. Hapana. Lakini naweza kusema of course kuna nyimbo ambazo nilikuwa naandika kutokana na labda na vitu.
Hali uliokuwa nao kipindi kile au?
Yep, labda kwa sababu hiyo ni kawaida, inaweza kuwa nikawa napitia au inaweza kuwa nimeona watu, inaweza kuwa nimefeel, kwa sababu sikumbuki kila kitu ambacho nilikuwa naye kipindi hicho.
Okay. Oh yeah.
Yeah, lakini ninachokumbuka ni kwamba nilikuwa wakati nafanya kazi zangu alikuwepo pembeni, alikuwa anaona, na sometimes baadhi ya nyimbo zangu nyingi za album anazifahamu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo so hicho ndo nachoweza kusema.
Kuna wimbo wa maumivu kwenye album?
Yeah, upo. Zipo kama, okay, ngoja niseme surprise, ila zipo.
Okay.
Yeah.
Na zimetokana na maisha halisi ama ni feeling?
Vingine ni maisha halisi ambayo nimepitia either kwenye mahusiano haya na mahusiano mengine nyuma yaliyopita.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kwa sababu kila kwenye mahusiano mapya tunajifunza vitu vipya.
Okay.
Yeah.
Status ikoje sasa hivi? Mabinti kibao wanataka kujua huko.
Sasa hivi niko single.
Yes. Ni jibu zuri sana kwa msanii ambaye anataka aonekane nini?
Yeah.
Cool ili asije kaumiza mioyo ya watu, au sio?
Yeah.
So ladies and gentlemen, sasa ladies, yuko single. So Tommy,
Yeah.
lini mara ya mwisho umelia wewe?
Kulia.
Lakini mwanaume analia kweli kweli, yani ile macho mpaka
Kulia nafikiri mara mwisho nililia wakati naandika wimbo wa Angerudi
Oh.
wa Magufuli.
Oh.
Yeah, nafikiri ule wimbo ndo uliniliza wakati nauandika.
Ulikuwa unampenda Mheshimiwa Rais kiasi hicho?
Yeah, of course nilikuwa napenda sana nachokifanya, na kingine nilikuwa sina, yani ilikuwa ni taarifa ya kushtukiza, nilikuwa nimelala, so ni mtu tu akaja akanigongea, bwana Tommy, bwana kuna hii taarifa na nini, kuna msiba hapa inabidi utengeneze sasa hivi wimbo wa mheshimiwa hivi na hivi.
Okay. Yeah. Okay.
Nikasema unanitania bwana. Lakini nilipokuja kuona baadaye na nilipokuja kuanza kuimba sasa yale maneno yakaanza kunipa feeling tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo nilifikiria what if kama angekuwa ndo babangu.
Oh yeah.
So ilinichukua kidogo. Yeah.
Na ilikumotivate kuandika kwa haraka zaidi na kwa ubora zaidi, ufanisi zaidi, sio?
Of course, kwa sababu nakumbuka niliandika tu, tulimaliza ndani ya lisaa.
Oh.
Yeah, na producer actually yupo hapa tuko naye.
Oh, okay.
Yeah, ndo alitengeneza wimbo wa Alkiza alitengeneza wimbo wa Angerudi, na tuliumaliza yani mpaka mixing na nini na kila kitu asubuhi.
Okay.
Yani ilipigwa, tulianza kuutengeneza saa 6 mpaka asubuhi ilikuwa tayari ushamaliza mixing na kila kitu.
Okay.
Yeah. Yeah.
So kwenye muda wako wa ziada, Tommy, ambapo hana kazi yoyote ya kufanya, yuko idle, unafanya nini?
Mara nyingi sana napenda kucheki movie. Kucheki movie au kama sina kazi ya kufanya kabisa, nitajita pengine sometimes huwa natafuta kazi ya kufanya hata kama sina kitu cha kufanya.
Okay.
Yani nitatumia ule muda hata nijifunze kitu ambacho sikifahamu.
Oh.
Ya either nitaangalia YouTube au nitajifunza katika uimbaji au katika uandishi au tu nitasikiliza mziki, lakini sehemu pia kujifunza.
Recommendation gani ambayo unampa mtazamaji sasa hivi wa movie kali sana jipya jipya?
Movie gani jipya jipya?
Ili akatazame.
Kuna movie inaitwa Old nafikiri.
Old.
Yeah.
Oh.
Yeah, hiyo kali sana.
Ni action thriller ama ni story tu?
Ni kama story lakini ipo kama time traveling issues.
Oh, okay.
Yeah, lakini movie kali sana.
Na wewe aina gani ya movie ambazo zinakuvutia zaidi?
Mimi napenda sana movie za ambazo zinaelezea yani history, zinaelezea history ambazo so pengine zina ukweli ndani yake, na kwa sababu napenda sana kuifahamu dunia, kwa hiyo napenda sana story tofauti tofauti, mbalimbali za sehemu tofauti tofauti.
Ah. Okay.
Yeah.
Yani kimsingi pia unapenda documentaries ambapo unaweza ukajifunza vitu vipya.
Sana sana. Yeah, sure.
Na masuala gani ambayo yanakuvutia zaidi? Masuala ya anga, dunia kwa ujumla, magonjwa, vita au nini? Documentaries za gani ama historia?
Historia za sana sana uongozi pia, pia nini hizi nini hizi issue za kimaisha, ya story za kimaisha mbalimbali, na nyingine labda, zingine labda ni za inspiration labda, yeah.
Okay. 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 Kitu gani ambacho ungeweza kukifanya au kazi gani ambayo ungeweza kuifanya kama leo hii Tommy usingekuwa mwanamuziki?
Kazi nyingine ambayo ningeweza kuifanya kama nisingekuwa mwanamuziki,
Yeah.
nafikiri sijui ningekuwa daktari.
Okay, unapenda eh?
Yeah, napenda kwa sababu napenda kujali watu sana.
Okay.
Yeah.
Ukiamka asubuhi ama tuseme katika siku yako, peji gani ya Instagram ambayo ni lazima uipitie kutokana tu na jamaa unavyomkubali, aina ya post ambazo anaziweka, unaona kuwa inspired na anachofanya?
Ni wewe mwenyewe bro.
Mimi? Oh, ni tamu. Nini? Ni kitu gani ambacho napenda kuona kwangu?
First of all huwa napenda kama nilivyokuambia, kwanza ubunifu na pia kujiamini kama nilivyosema.
Yeah. Okay.
Yani kujiamini kunaanzia kwa mtu.
Yeah.
Yani mimi siwezi kuamini story yako kama wewe mwenyewe huiamini.
Yeah, sure.
So vitu vyako unafanya katika hali ya kujiamini sana na viko smart na pia vile vile vina uhakika kwa sababu unafanya kwa kujiamini.
Yeah.
So nikija kuiona habari yako najua is 100% this is sure.
Uh-huh. Kweli, sio boko hili.
Sio boko ile, lakini sehemu nyingine unaweza ukaona hii.
Unajiuliza uliza.
Yeah.
Oh, thank you. Nimefurahi kusikia hiyo mwanangu.
Bless up brother.
Au sio?
Yeah.
So Tommy Flavour, ladies and gentlemen, ana ngoma yake mpya Jah Jah. Bila shaka umeitazama. Kama hujaitazama, kama kawaida na kuwekea link kwenye description ya interview hii, tafadhali sana nenda katazame na tusubirie pia album yake inayokuja. Amesema mwaka huu hauishi, Heir to the Throne. La mwisho Tommy, ungependa kuambia nini?
Ningependa kwanza niwashukuru sana mashabiki zangu wote kwa kunipokea tena, na waendelee kusupport wimbo wa Jah Jah, umetoka kwenye platform zote na wanaweza kurequest kwenye media mbalimbali za hapa Tanzania na nje. Na kingine niwaambie tu kwamba kazi sasa hivi zinakuja, kuna kupoa back to back. Kwa hiyo waendelee kunisupport kijana wao, nawapenda sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Basi nikushukuru pia ambao umekuwa nasi katika mahojiano haya. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante, and next time, kwaheri.